Lakini Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa. Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, lakini sambamba na hilo naomba nikushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia hoja iliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba niungane na wenzangu wote kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote kwa kuandaa hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi pia naomba niwapongeze wizara pamoja na bajeti finyu, lakini kuna mambo ambayo tunayaona yanafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia naomba nipongeze serikali kwamba asilimia 17 ya pato la taifa linatokana na utalii. Lakini sambamba na hilo asilimia 25 ya pesa za kigeni zinatokana na utalii. Pia sekta ya utalii imeweza kuzalisha ajira 1,600,000. Jamani, hili si jambo dogo, lazima tuwapongeze sana wizara yetu. Lakini mimi nilikuwa naomba nizungumzie zaidi kuhusiana na kutangaza vivutio vya utalii hasa kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba vyombo vya habari ni nguzo kubwa sana katika kusaidia kutangaza vivutio katika nchi yetu ili watalii wengi zaidi waweze kufika katika eneo letu. Pia vyombo vya habari ni tegemeo muhimu sana katika kukuza utalii katika nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba wizara imekuwa ikijitahidi sana, lakini mimi nilikuwa naomba nishauri, na ushauri wangu unatokana na katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 31 hadi 33 amebainisha kwamba wizara imeandaa vipindi 70 vya television, vipindi 51 vya redio na makala 36 kuhusu uhifadhi na vivutio vya utalii. Pamoja na juhudi hizo, mimi nilikuwa naomba niishauri wizara kwamba ifikie wakati sasa waandae mpango mkakati kwa ajili ya waandishi wa habari kutangaza vivutio vya utalii Tanzania. Kama watasema labda media strategy for tourism in Tanzania, ili sasa ule mpango mkakati uweze kutumika kwa ajili ya kuandaa waandishi wa habari mbalimbali waweze kuandika habari za utalii, kwamba wawe wamespecialize katika kuandika habari za utalii. Mimi naamini kabisa kwa kuandika habari nyingi zaidi za utalii, pamoja na mengi yanafanyika, tunaona kabisa kwamba kuna electronic media imekuwa ikijitahidi, lakini basi hebu uwekwe mkazo kwamba kuna ile media strategy, ili kusudi mwisho wa siku sasa katika ile strategy ambayo itakuwa itaelezea malengo, itaona jinsi gani ya utekelezaji, na pia iwepo bajeti maalum kwa ajili ya waandishi wa habari. Tumeona kabisa kwamba wasanii wamekuwa engaged kwa njia moja au nyingine. Sasa hebu tuone kwamba na engagement ya media nayo iwe katika mtindo wake, ili kusudi sasa waandishi wa habari waweze kuandika vizuri hizi habari za kuhusu nini utalii. Ninafahamu kwamba kwa mfano mashirika kama TANAPA, Ngorongoro, TFS na TAWA yamekuwa yakishirikiana na waandishi wa habari, lakini sina uhakika kama wizara ina mpango maalumu mkakati wa kuwashirikisha waandishi wa habari kwa muda wote. Yaani isiwe tu kwamba kwa matukio fulani au labda ndani ya mwaka, no. Yaani iwe ni kitu ambacho ni endelevu. Mimi naamini kabisa waandishi wa habari wakishirikishwa kwa muda kwa kipindi hicho wanaweza wakaleta mafanikio makubwa sana katika kuleta tija katika nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, waandishi hawa wa habari kwamba kukiwa kuna hiyo media strategy, lakini pia waende wakajifunze katika zile nchi ambazo zimefanikiwa zaidi katika kuvutia watalii. Kwa mfano katika Afrika wenzetu kama Misri, wenzetu kama South Africa, wenzetu kama Zimbabwe na wengineo wameweza, na Zambia wameweza sana kuweza ku advertise. Lakini pia kuna nchi zingine za nje, kwa mfano kama Ufaransa, Italia, United States, Spain, wao pia wameweza sana kuweza ku attract watalii wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba ifikie wakati sasa na sisi tuwe tuna waandishi wa habari maalum kuhusu masuala ya utalii katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, najua muda sio rafiki sana, Basi kwa uchache naomba niunge mkono hoja. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.